Jambo hili la ushirikiano ni jambo kubwa, lakini ushirikiano wenyewe unalenga kwenye eneo ambalo linakwenda kuweka vizuri afya zetu. Ingelikuwa wazee mnakuja mkifika mnakaa tu tunazungumza halafu mnaondoka, ni tofauti kabisa na hili ambalo mnakuja nalo. Mnakuja na mnatuhimiza kufanya mazoezi, tunashirikiana pamoja, tunashindana na mwisho sote tunakuwa washindi kama ambavyo amesema Mheshimiwa Spika. Niwahakikishie tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kuhudumisha ushirikiano huu. Naamini ushirikiano huu, ziko timu nyingine za mikoa mingine zinatamani sana na wanatamani sana waingie, lakini hata wakiingia basi wao lazima watawakuta wazee Arusha Sports Club wamekaa kitako. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu Baraza la Wawakilishi, kama ambavyo wamesema walionitangulia, tutaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha ushirikiano huu tunaendelea kuhudumisha yale ambayo yanapaswa kufanya na pande hizi mbili, jambo ambalo linaleta mustakabali mwema kwa muungano wetu, lakini linaleta mustakabali mwema pia kwa afya zetu. Naendelea kuwashukuru viongozi wetu wote wakuu, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya, ikiwemo kuweka mazingira mazuri ya kufanya kazi katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni eneo moja muhimu ambalo Watanzania kutoka pande zote mbili tunayo nafasi ya kushirikiana katika maeneo mbalimbali. Tunao nafasi ya kujifunza kutoka upande mmoja ili kupata mazuri ambayo yanatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Naamini maeneo haya mawili na pande hizi mbili, kwa maana ya Baraza la Wawakilishi Sports Club na Arusha Wazee Sports Club, tunafanya kazi ambayo taifa letu na viongozi wetu wanaridhia kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Kuwashukuru sana wenzetu wa taasisi za fedha. Hapa wamepata nafasi wenzetu wa NMB, wenzetu wa CRDB na wenzetu wa PBZ. Kwa kweli tunakushukuruni sana. Naamini wako na mabenki wengine leo hawakupata fursa ya kufika, lakini bado wanaendelea kutuunga mkono na watatuunga mkono kwenye safari hii ya maendeleo ya pande zote. Na sisi tuwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tutaendelea kukupeni kila aina ya ushirikiano kuhakikisha taasisi hizi za fedha zinafanya kazi vizuri na kwa utulivu mkubwa sana. Wale wenzetu wa Arusha naamini taendelea kupata fursa ya kujionea maeneo mbalimbali ya Zanzibar, hasa yale maeneo ambayo yana vivutio vya utalii, na tutaweza kuitangaza Zanzibar kupitia nyinyi na wengine, ili Zanzibar iweze kuendelea kufanya vizuri na Tanzania iweze kuendelea kufanya vizuri katika suala zima la kukaribisha watalii ndani ya nchi yetu.